Very supportive, gocha ase omogusii iga omwana oye karache agaki nomokia abwate, naende agote omokia oyo iga, baria bande batarenge agwo ng'a mbuya mono, mbuya mono Mogambi, ase egasi gwatokorera. Thank you sana.
Tori bono twatebire ng'a twatebire inche twakamoikia eria mambia tikaete timaeti narenge aa gose mwamotebia. Mwamaete bono mwaete gusii. Ekero kwamobwate egetambulisho bono iga, nabo ng'aki okoretera iga. Lakini iga aye bono tari naende kabisa.
Minute kuja kutuona hapa, mimi najua sio kitu ambayo ni
Kwane.
So rende egento kwana nkeri ng'a intwe na serikali togokora ki? Tokobwatia tari. So now we want to finish. We want to finish by basi tunashukuru kabisa. Thank you. So basi. So now moto wake vinyi bali yes. Watu wake I think that is the nani Naivasha yo watanga ki bangire nama. Abutu anjeni. Basi mo understand ko leka hiyo ndio to ya chipa ko.
Kwa hivyo kuna wale watu ambaye wameweza kusimama na sisi, na especially ya viti na viti. Saa hizi kile kitu ambayo tunahitaji kwa wakati huu sana, tungehitaji ni hiyo tungeweza kupata pale ambapo mtu anaweza kujenga hata kama ni kanyumba kadogo, kwa wale akitoka hapo aende kujipatia. Leo mzee kama huyu saa hizi hapo hivi anakuja na kuweka
Mtu wale ambao wanataka kujiokota. Sasa mimi nafikiri ama iko sana. Hii maji kutoka town inakuja inachukua.
Tunajua wale watu wetu ambao walikuwa wameweka biashara hapa pamoja na jamii ya Wakikuyu na wengine, nyumba zao zimeharibika, vitu imeharibika. Basi maombi yetu tunaomba waweze kupewa compensation kwa njia fulani, aidha wapewe shamba, serikali ni kubwa inajua mahali nafasi hiko, waweze kupata mapeni na hivyo. Na kuna wengine wengi wengi na wengi ambao walikuwa ni tenants, wengine ambao walikuwa na occupy nyumba zile ambao zilikuwa huko, wameweza kuwa displaced kabisa. Hao maombi ambayo tayari yamewekwa ambayo yako njiani, tunaomba serikali ili iweze kuwasaidia angaa that displacement costs ambazo zimekuja, ili watu wapate nguvu ya kusonga mbele, haswa kuweza kupeleka watoto shule baada ya haya mambo COVID yanaisha. Tumesema kwamba tutaendelea kusupport Uhuru Kenyatta na Agenda 4 na mambo yote ya maendeleo ambayo yanaendelea iendelee hivyo mpaka sasa mwisho, na hiyo ndio mahitaji yetu. Hivyo sisi tunakataa Hakuna kampeni inastahili ama itafanywa ama itakubalika katika kutoka jamii yetu mpaka wakati nafasi hiyo itakuweko. Kwa sababu tukienda njia tena ya kuanza kampeni na kampeni na nafasi hazijatangazwa kutoka kwa IEBC vile inatakikana, basi sisi ni kama tutakuwa tumepotea. Sisi tutakuwa tumepotea. We are not guessing. We are not doubting. We are not looking for what we don't know. We already know the government we put in place. So hakuna serikali ingine tunaenda kutafuta. So leo tunapitisha kama Wakisii wa Naivasha kwamba sisi tuko nyuma ya Jubilee Party na uongozi wa Uhuru Kenyatta. So katika uchaguzi ambayo unaendelea sasa, kampeni ama kuangalia nani anastahili, hatuendi kutafuta mtu, tunatafuta chama. Chama inaitwa nini? Jubilee. Na yule ambaye atakuwa hapo hapo, huyo ndio mtu yetu. Kwa hivyo mtakapomuona mtu yoyote kutoka jamii yetu ambaye anasimama sehemu zingine, basi huyo ako peke yake, atakuwa huyo ni msaliti, atakuwa hayuko na sisi, kwa sababu nyumba yetu ni Jubilee.
Imeleta maji mpaka maji imeingia wapi? KIHOTO. Watu wengine wamehamishwa katika manyumba zao kwa ajili ya maji. Wakati kama huu sasa, serikali naye ikije kiangalia isaidie hao watu ambao wamekuwa displaced by the lake, ili naye wapate mahali pa makao ya kukaa. Hiyo ndio kitu ambao tunaomba serikali yetu itutumikie na itusaidie kama wajamii wale ambao tunaishi Naivasha.
Sisi kama jamii ya Wakisii tuko mahali hapa na ni jamii yenye inapenda amani na upendo. Sasa ni sisi ni jamii wa Kisii tuko kwa serikali na tuna support serikali yetu ya Jubilee ambayo yenye inaongozwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na tuko tayari na tutaendelea kuisupport mpaka mwisho amalize miaka yake 2020.